Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadhania maneno mazuri ya kuanza nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Tauba 36. Mwenyezi Mungu katika Tauba 36 anasema, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni 12 katika kitabu cha Mungu kutoka siku imeumbwa mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Hiyo ndiyo maelekezo ya dini ya Mungu iliyonyooka. Tauba 36. Mkusanyiko wetu huu wa leo ni mkusanyiko ambao malengo yake makubwa ni kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu wa 1446. Kalenda ya Kiislamu inaishiria kwamba kutoka Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina mpaka leo hii ni sawa na miaka 1446 ambao ndio tumekusanyika kwa ajili ya kuusherehekea. Mwaka huu mpya wa Kiislamu wa 1446, kabla yake tulikuwa kwenye mwaka 1445. Mwaka huu uliopita ulikuwa na matukio mengi ya kutisha yanayohusiana na mambo ya akhlaq, yanayohusiana na mambo ya maadili. Ulikuwa na changamoto nyingi. Ulikuwepo ukatili wa kijinsia, ulikuwepo ukatili dhidi ya watoto. Tumeona kwenye vyombo vya habari matukio ya kulawitiwa watoto wadogo. Tumeona matukio ya kutisha kwa watoto wadogo, jambo la ushoga. Lakini tumeona matukio ya usagaji, tumeona madawa ya kulevya, utumiaji wa bangi. Haya yote ni mambo ambayo tumeyashuhudia mwaka uliopita, ukigubikwa ni changamoto kubwa ya kimaadili katika nyanja tofauti. Mwaka huu wa 1446 tumependa kauli yetu mbiu iwe ni Ashura hayatu aqidatina. Ashura ndiyo uhai wa akida yetu. Nini maana ya kauli mbiu hii? Kauli mbiu hii ina maana ya kwamba mwaka wa 1446 huwe ni mwaka wa kueleza akida, mtazamo kwanza wa sisi Waislamu, wafuasi wa Ahlul Baiti Mashia, lakini vile vile mtazamo wa Waislamu wote, lakini vile vile mtazamo wa dini zote au wa akida zote. Akida zote na dini zote, mafunzo yake ni kupambana na hayo yote ambayo nimeyasema. Lakini jambo la pili, tumepandisha bendera. Bendera hii tumeipandisha, malengo yake makubwa ni kupeperusha akida yetu, kupeperusha maadili yetu, kupeperusha yale mambo yote ambayo ni mema ya Imamu Hussein, ni mema ya Uislamu, ni mema ya dini zote. Ashura ndiyo uhai wa dini zetu, na kuipeperusha bendera ya Hussein ni chachu na ni chanzo cha kuhakikisha Mwaka wa 1446 mimbari zetu siku za Ijumaa, madhebahu zetu siku ya Jumamosi na Jumapili, tunachokihubiri ni maadili mema kwa Watanzania wote. Tunachokihubiri ni kupambana na ukatili dhidi ya watoto, ni kupambana kuhakikisha umoja wetu kama Watanzania ndiyo akida yetu tunayoifunza na tunayoilisha kwa watoto wetu. Mwaka wa 1446, mwaka wa kutangaza mtazamo wetu na akida yetu kama Watanzania, iwe ni sababu ya kuhubiri kwenye mimbari zetu na madhabahu zetu kuvumiliana kama watu wa madhehebu tofauti na kama watu wa dini tofauti. Lakini ndiyo kipindi pekee cha kuhubiri mshikamano wa hali ya juu, hususan tunategemea uchaguzi wa serikali za mitaa siku zijazo. Kwa hiyo ni mahala pake kuhakikisha kwamba mshikamano wetu, kuvumiliana kwetu, umoja wetu, uzalendo wetu kwa taifa letu ni kitu muhimu mno. Lakini jambo jingine muhimu, amani hii tuliyokuwa nayo na utulivu huu tuliokuwa nao, ambao leo tumenyanyua bendera ya kumtangaza Huseini, ni ishara kubwa ya amani, ni ishara kubwa ya utulivu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania. Hii ni tunu ya taifa, ni wajibu wetu kama viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo kuhubiri amani hii na kuenzi amani hii. Lakini mwisho nikimalizia, napenda niseme ana lastu madahan, mimi si mtu ninayependa kusifusifu, lakini naomba mniruhusu leo niweze kumsifu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika serikali yake hii tukufu ambayo tumeona namna gani inapambana katika kuhakikisha maadili ya Watanzania yanarudi kama yalivyokuwa zamani, bali yanabakia salama salmini. Kwa wale wanaofuatilia kwenye mitandao, tumeona mitandao tofauti na mingi iliyofungiwa ambayo ina maudhui za kingono moja kwa moja. Kwa kweli hili ni jambo zuri, ni ishara nzuri linaloonyesha kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan Daktari ni serikali inayotaka Watanzania wabakie na mila zao na desturi zao na culture zao na taratibu zao. Kwa munasaba huo, mwaka huu wa 1446 wa Kiislamu, naomba niwaombe watu wafuatao. Kwanza, viongozi wenzangu wa dini wa Kiislamu, lakini na viongozi wenzangu wa dini wa Kikristo na viongozi wa kimila. Pili, niiombe Wizara ya Mambo ya Ndani na sekta zake zote, lakini tatu, Wizara ya Mambo ya Nje, na mwisho Wizara ya Ulinzi. Vyombo hivi nilivyovitaja viisaidie serikali ya rais wetu Daktari Mama Suluhu Hassan, ambaye yeye na kaimu wake na makamu wake, yeye na waziri mkuu, wote hawa ni watu waliosimama. Ukisikiliza mazungumzo yao, ni watu wanaopambana na maadili machafu yasambaratike katika ardhi ya Tanzania. Hili ni jambo la kushukuriwa serikali ya Mama Suluhu Hassan, lakini vile vile na wale wote ambao wanamsaidia. Ni wajibu wetu kumsaidia kuhakikisha kwamba Tanzania inabakia ya watu waliokuwa salama, ya watu wa kupigiwa mfano kama tulivyokuwa kutoka zamani. Hongereni sana kwa mwaka huu wa Kiislamu wa 1446, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwaka huu mpya Amani na utulivu uendelee kutawala katika ardhi yetu ya Tanzania. Mshikamano na umoja tuliokuwa nao kati ya dini zote uendelee kutawala vile vile. Lakini rais wetu mpendwa ambaye yeye ndiyo mkichwa wa amani hii na utulivu huu, Mungu ampe nguvu na taufiki, amlinde na kila aina ya shari na balaa, na wale wote wanaomkusudia kwa shari yeye na wale wanaomsaidia wasifanikiwe na wasambaratike katika shari hiyo. Lakini mwisho tutakuwa hatujawatendea haki watoto wa Palestina kama hatujawataja na hali ngumu ya ukosefu wa amani na utulivu katika ardhi ya Palestina. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Palestina ipe amani, ipe utulivu, wakae na wao kwa utulivu kama utulivu tuliokuwa nao, na watoto wake Mungu vile vile uwape salama salimini. Mwaka wa kheri na mwaka wa baraka na mwaka wa taufiki na mwaka wa amani.